العابد العاصي إلى الله سطع نور بين السماء والأرض، ونادى المنادي أيتها الخلائق هنئوا فلانا فقد اصطلح مع الله. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان ورحمة عيسى وبساطة يحيى وصبر أيوب. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، معاشر السادة الأكارم، darsa zetu zilizopita ilikuwa ni kuwazungumza ummahati almu'minin radhiyallahu ta'ala anhun, na tumeanza kumsimulia Bibi Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha, mwisho tukamalizia na Sayyida Maria al-Qibtiyya radhiyallahu ta'ala anha. Na kwa sababu Waislamu wa leo tunaishi katika matatizo makubwa ya dhamir, naishu fi fasadin akhlaqi, tunaishi katika tabia zilizofisadika, tunaishi katika mazingira magumu sana kiakhlaki na kitabia. Jamii zetu zimeporomoka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ima jamii hizi zimefungia macho mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, au jamii hizi zimeingia katika kiza cha kutojua mafundisho aliyoyafundisha Bwana Mtume Muhammad. Yapo mambo mawili hayo, jahala au takabbur. Ima ni kutoyajali kwa kuyasoma mafundisho aliyotufundisha Mtume, au tumeyajua lakini a'radna anha, tumeyapa mgongo. Na Mtume katika Qur'ani anaambiwa atuambie sisi, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale wale ambao wanakhalifu amri za huyo Mtume, an tusibahum fitna, kwa sababu mwisho wa kuwa wanakaidi amri zake na mafundisho yake watapata balaa kubwa au adhabu kali itawapata, na balaa hiyo na fitna hiyo na adhabu hiyo zitaanzia hapa ulimwenguni. Kwa hiyo jamii zetu zimeporomokewa, zimeharibikiwa, zimefisadika, liannaha lam tastasin au liannaha lam tatba athara rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lam tastasanna bisunnati wa lam tatatabba biathari. Sasa tunajaribu kukumbushana tuipeleke jamii mahala panapostahili. Na darsa hii nimeifikiria kwa ajili ya yale ambayo yanaonekana wazi katika jamii zetu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka mara kwa mara tukumbushane mahala ambapo tunakosea. Ikiwa tutakumbushana ile njia inayotakikana inayotangazwa kila siku na tunayoiomba, Ihdina sirata almustaqim. Basi njia hiyo tutaiona kwa kukumbushana. Lakini kitu kimoja ambacho watu wanakitizama sana kwa jicho lililopofuka, kitu chenyewe ni kuangalia mambo kwa dhahiri yake, kisha mtu akayahukumia kwa dhahiri yake. Hili ni kosa kubwa lilofanya akhlaki zetu mpaka leo zimeharibika na jamii zetu zinatokomea katika kiza kikubwa. Kukihukumu kitu au kulihukumu jambo kwa dhahiri yake ukaacha batini yake, na usiende mbali zaidi ya pale, ukatizama tu mandhari yake ukahukumu na ukatoa statement zako. Na hivi ndivyo walivyokuwa baadhi ya watu wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Anasema, marra rajulun ghaniyun ala dabbatihi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa pamoja na sahaba, basi akapita mtu fulani. Yule mtu katika community ni tajiri, ana uwezo mkubwa, amepanda katika ngamia wake, anapita pale kwa madaha, mtu nadhifu, mtu ukimwona thari ghani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona wale watu wanamtizama sana, kama mfano wanatamani wawe katika position kama ile. Ni kama wewe umuone mtu anapita hapa, tajiri fulani wa Unguja, yuko katika kipando chake kizuri, anapita na gari yake nzuri, basi ukawa unaikodolea macho mpaka denda linatoka. Ndio mfano huo. Mtume akaona wametekwa wale watu na huyu bwana anayepita hapa, kama vile watu wa Qarun walipomuona Qarun, fakharaja ala qaumihi fi zinati qalu ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Qarun alipojitokeza na maguo yake na kipando chake cha fakhri, anapita na madaha mbele ya watu wote, walisikitika, wengine wanabubujikwa na machozi, wanaomba ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Ya Rabbi, ungetupa nasi, hutuoni ya Rabb, tupe kama ulivyompa Qarun, mwenzetu kabahatika huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ma ra'yukum fi hadha? Tizama wewe unahesabia vitu kwa hesabu za dhahir, wewe unayehukumu mambo kwa dhahiri ya mambo. Soma kutokana na hadithi hii. Annabiyu yasalu ashabahu ma ra'yukum fi hadha, ay rajulu alghani alladhi marra qabla qalil, mnasemaje kuhusu huyu mtu alopita hapa sasa hivi? Alitaka Bwana Mtume kujua view zao na mtizamo wao na mawazo yao kuhusu yule bwana alopita. Faqalu, wakasema, ama huyu hariyun, ni mtu ambaye inawezekana kabisa in qala an yusma, akisema huyu atasikilizwa kwa chochote atakachokisema. Ni mtu bora kiasi anapendekeza kwa watu, anachokisema kitafuatwa. Wa in khataba an yunkah, na sio hilo tu ya Rasulullah, huyu nyumba yoyote akienda kuposa ataozeshwa. Angalia wanavyokwenda katika view zao walokaa pamoja na Bwana Mtume. Akisema atasikilizwa, akikataza atasikilizwa, akienda kutaka mahala popote atapewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuongeza kitu kingine. Baada ya muda mchache akapita mwingine. Aliyepita wa pili yake sasa yuko katika wad'in muhin, mandhari yake yanaonekana mtu kama kwa Kiswahili cha leo tunaita mlala hoi. Kapita nguo zake ndo hizo hizo, unaonekana mchovu mchovu, Anaonekana saaluka, hana kitu, na wale wakamtizama kwa jicho la kutomtaka. Hawa wote wanapotizamwa na jamii wanatizamwa kwa maoni ya kila mmoja, maoni yake. Hata sisi tuliokuwa hapa, akipita tajiri hapa tutamtizama kwa macho yake, na akipita fukara tutamtizama kwa jicho lake. Ndiyo, tajiri ukimsimamisha utamsimamisha kwa heshima, fukara unaweza kusema we, hebu kaa kidogo, nini, unamsimamisha kama gari. Lakini mtizamo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia, ma ra'yukum fi hadha, yule mmesema in qala yusma in khataba yunkah, na huyu aliyopita sasa hivi mnasema nini kumuhusu? Wanasema ya Rasulullah, in qala alla yusma hariyun, huyu hata akisema maneno mazuri kiasi gani hakuna atakayemsikiliza huyu. Naambia porojo tu, hakuna atakayepoteza wakati wake kumsikiliza huyu. Wa in khataba alla yunkah, na hata akienda kuposa huyu hapewi nyumba yoyote, hata kwa mlala hoi mfano wake hapewi. Basi Mtume akamwambia nini? Hadha khairun min dhaka, huyu alopita wa pili ni bora kuliko yule wa mwanzo. Min mil'i al-ardhi mithli hadha, tena ubora wake wakiwa kama wale waijaze ardhi hii mfano wao wale yule alopita wa kwanza, wakiwa kama wameijaza ardhi yote, basi hawamshindi huyu kwa ubora. Wawe wao watupu katika dunia, lakini hawatomshinda huyu kwa wizani anaotizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumeona, do not judge the book by its cover. Yale mabuku yale ukiyatizama kwa cover zake unaona mengine yana cover fomeka, mengine mazuri yanang'ara na memetuka, lakini usiseme tu kwamba buku hili zuri kabla hujatizama ndani. Kinachohitajika ni jauhar. Sasa ulimwengu wa leo unatizama madhahir, ulimwengu wa leo unatizama nje, hautizami ndani. Na jamii za leo zinaporomoka kwa sababu zinatizama madhahir, hazitizami krimu ile ya jambo na ndani kunahitajika nini. Na watu wengi tunakwenda mchomo hivyo. Akipita hapa mwanamke mwenye sura nzuri, vijana wote watamtaka, hata bila ya chochote, wala kuambiwa huyu kadha huyu kadha, hizi zote zitapita. Yushakshiku ala rasiha kama yushakshiku fi adhani tuyur. Na wengine wataambia bwana mzuri yule, lakini ana ngoma, ana ngoma yake, ana maradhi hatari. Mwingine anasema hivyo hivyo tutakufa sote, kwani nani atabaki? Ajali barabarani. Au utaona anajipa moyo kwa kusema misemo ya kujivutia, si ajabu nzi akafia katika kidonda na kadha na kadha, kwa kuwa anamtaka na uzuri wake umemvutia, kaangalia tu mandhar. Apite mwingine pengine sura yake si nzuri, akitaniwa kidogo, vipi, unasemaje tukakupose, una wazimu nini? Mwanamke mwenyewe sura kama kobe yule, unataka nioe mimi, hata wenzangu wote watanitenga mtaani. Kisha angalia madhhar ya nje akatosheka, akaisahau ile hadithi ya Mtume, hadha khairun min dhak min mil'i al-ardi mithlu hadha. Yule aliyopita mwanzo yule hata waijaze dunia, basi kwa ubora hawezi kuwa sawa na huyu. Walidhalik, sasa kwa ajili hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema, Mtume swalla sallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatizami sura ya mtu wala hatizami uso wa mtu, anatizama moyo wa mtu. Jauhar ndicho kitu kinachohitajika. Sasa wakati wa ndoa na vitu vyote ambavyo tutavitaja hivi vyote, nimesema hii darsa ni hasa kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya jamii. Tutakuja tutataja vitu vingi ambavyo asa pengine mambo yatakuwa mazuri katika maisha yetu. Sasa hivi ndoa inadumu ni miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Mtu ana celebrate anasema ndoa yetu imedumu sana. Waulizeni hawa wazee waliokuwa hapa. Hapa atakuelezea mzee mmoja kwamba yeye amekaa na mke wake miaka 45 sasa hivi. Miaka 45.
Mie nimekaa na mke wangu, anakuambia umri wa mtu 40 years kakaa na mke wake, hawagombani hawa? Au hakuna matatizo yanayotokea hapa? Sisi generation ya leo ndo tuna matatizo. Wake zetu tumekaa nao miezi 6, tuna celebrate, tunasema tumekaa muda mrefu, alhamdulillah. Unaalika wenzako, unafanya hafla kwa ajili ya takrim, mmevumiliana. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo aradna an athari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, zile uslub na taalim alizozileta Bwana Mtume Muhammad hatuzitaki na hatukuzifuata. Sasa kabla ya kuzungumzia ilaji na mipangilio ya jamii na vipi watu waishi, nitazungumza kitu kimoja kama introduction ya darsa zetu hizi. Na kitu hichi nakutakeni ndugu zangu Waislamu tuliokuwa hapa na watakao tusikiliza, tuwe tunakikariri mara kwa mara kwa ajili ya kusafisha nyoyo zetu. Sisi tuna maradhi, na maradhi haya si maradhi ya kutibiwa hospitalini. Bora ingekuwa ni maradhi ya kutibika katika hospitali, tungekwenda tukapigwa shindano tukapoa. Lakini nahnu mardha, sisi ni wagonjwa. Wa amraduna dhunub, na magonjwa yetu ni dhambi tunazozitenda kila siku na mchana, ndo ugonjwa wenyewe. Wa ilajuha tauba wal istighfar. Na magonjwa haya, maradhi haya, solution yake na tiba yake na dawa yake ni moja tu, ni kuomba msamaha kila siku. Ndio maana Mtume anasemaje? Ibadallah, tubu ila Allahi wastaghfiru ilayhi fa innani atubu ila Allahi wa astaghfiru ilayhi fil yawmi akthar min 100 marra. Rudini kwa Mungu. Mtume anawasihi Waislamu, tubuni kwa Mungu, hakika mimi ninatubu kila siku ya Mungu zaidi ya mara 100. Mtume anarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume ana madhambi gani? Ana dhambi gani Mtume kubwa mpaka kila siku anatubu mara 100? Isipokuwa ni mafundisho tunataka kutufundisha sisi. Sasa kama tutatubu kwanza, tunausafisha mujtama kutokana na uchafu wa madhambi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hata Mtume Nuh alijua maradhi haya yamegubika jamii yake, akaiambia tubuni, rudini kwa Mwenyezi Mungu, innahu kana ghaffara, hakika Mungu ni mwingi wa kukubali toba, ni mwingi wa kukubali msamaha. Mja anapotaka anampa msamaha. Wallahu ta'ala yabsutu yadayhi bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadayhi bin-nahari liyatuba musii'u al-layli hatta tatlu'a ash-shamsi min maghribiha. Usiku Mwenyezi Mungu anaisubiri kwa hamu toba ya alofanya dhambi mchana, na mchana anaisubiri toba ya alokosa usiku. Kila mara Mwenyezi Mungu katika kusubiri toba zetu sisi. Fahal tubna, sasa sisi tumetubu. Tukishatubu tukasafisha jamii kutokana na tarakumati za hivi vitu vinavyoitwa madhambi, alafu sasa tufuate step by step matatizo mengine yanayoandama jamii ambayo tutayazungumza biidhnillah katika msururu wa darsa zetu hizi. Toba, nitazungumzia hadithi mbili, tuzihifadhi hadithi hizi na tuzitumie. Hadithi ya kwanza anaipokea Anas ibn Malik, anaisimulia, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani la ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibna Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka ala ma kana mink ghafartu laka wala ubali. Ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabi ad-dunya khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a La ataituka biqurabiha maghfiratan. Angalia fadla za Mwenyezi Mungu kubwa. Mtume hapa anasimulia mambo matatu katika hadithi al-Quds. Anasema Mwenyezi Mungu anamnadia mwanadamu, anamwambia ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'autani, hakika wewe muda ambao unaniomba, warajautani, na muda ambao wewe unatarajia mema kutoka kwangu na unakuwa na hope kwamba mimi ni Mola wako na yapo mazuri na yasubiri kutoka kwangu, basi la ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, nami nakuahidi kwamba ikiwa tabia yako ni hiyo ya kuniomba na kutaraji kutoka kwangu, nami nakusamehe kila kitu chako, wala sijali kitu chochote, sijali kwamba umeniasi maadamu unakuja kuomba toba. Sasa ikiwa mtu atakufa na makontena yake ya madhambi, si ajabu jamani? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ya ayyuha alladhina amanu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul kullu ya'malu ala shakilatihi. Hizi zote ni aya ambazo zinampa hope mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu si bakhili kama unavyodhania wewe, na yuko tayari wakati wowote kwamba wewe ukikiri kwamba mimi ni mja wa Mungu, naye akusamehe dhambi zako. Ya ibna Adama innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka, ukinitarajia na ukiniomba, jua kwamba mimi nitakusamehe zile dhambi ulizokuwa nazo na yote yalikuwa juu yako, wala ubali, tena sijali, kwa sababu mtu kama una madeni mwenzako anakudai, inawezekana akakuona bwana, unakwenda lakini mzigo wa madhambi wa madeni umekulemea, mwisho anasema bora tena nikusamehe, lakini huko anasikitika milioni 2, huko anasikitika, kisha kusamehe lakini jamaa bwana, imebidi tena nimsamehe, nitafanya nini? Sasa Mwenyezi Mungu dhambi ulizomkosea anakuambia mimi nitakusamehe wala sitolalamika wala ubali. Sio tena bwana huyu alifanya makubwa lakini haya tu nimeshamsamehe maadamu kaomba msamaha. Mungu anakuambia la, kwangu hakuna vitu kama hivyo. Mimi unakuja na kufutia dhambi zako zote, taftahu safhatan jadidatan ma'i, unaanza ukurasa mpya. Ndio maana akazungumza anasema wala ubali, wala sijali kitu chochote. Ya ibna Adama, ewe mwanadamu, innaka law balaghat dhunubuka anana samai, kama madhambi yako yatakuwa mengi zaidi mpaka yakafika mahala unapopaona wewe juu ya mbingu. Anana samai ma dhahara mink, anana samai yani sahaba samaa. Dhambi, hebu imagination yako mwanadamu, just imagine kwamba dhambi ziwe nyingi mpaka ziwe zinafika juu ya mawingu, au katika tafsiri nyingine ziwe zinafika pale mahala unapopaona wewe. Dhambi kiasi gani hizo Waislamu? Hebu tuache dhambi, tujaze maji kutoka chini ya ardhi mpaka yafike juu ya mawingu. Maji tu, unafikiri ni maji kiasi gani, lita ngapi mpaka yajae yafike juu ya mawingu? Sasa sio habari ya maji yanayozungumzwa hapa. Kinachozungumzwa hapa ni habari ya nini? Madhambi. Madhambi ambayo mwanadamu anayafanya na anayatekeleza kila siku, asubuhi, jioni, mchana. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia lau balaghat dhunubuka anana samai, lau yatafika madhambi yako juu pale unapopaona wewe ndo yakawa yamefika, ndo madhambi hayo. Thumma astaghfartani, lakini wewe ukafanya kitu kimoja tu, ukaniomba msamaha, la ghafartu laka, basi mimi nitakusamehe madhambi hayo. Ya Rabbi, yalojaa mbinguni, yalojaa juu mpaka mawinguni, unanisamehe? Naam, ghafartu laka wala ubali, tena wala sijali. Mara ya pili anakuambia mwisho anasemaje? Ya ibna adama law ataitani biqurabi dunya khataya, ewe mwanadamu, kama utaijaza hii dunia yote unayoishi wewe Ukaijaza uchafu na madhambi na makosa uliyoyafanya, ukaijaza tu. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukanijia na wewe huna ushirikina wala hunishirikishi na kitu chochote. La ghafartu laka ala ma kana mink, anasema la ataituka bimithliha maghfiratan. Umekuja huna shirki wewe, dhambi zimejaa katika dunia, lakini uje kwangu na shirki haipo, basi nami nitaijaza ardhi hiyo hiyo. Wewe umeijaza dhambi, mimi nitaijaza maghfira kwa ajili yako. Amal. Huyu ndo Mola wetu ndugu zangu Waislamu, yuridu an yutahhirana min adh-dhunubi wal adnasi wal anjas. Huyu ndo Mungu wetu anayetutaka tuishi peaceful katika dunia, tuwe clean kabisa, hatuna dhambi, kwa sababu dhambi ndo adui, dhambi ndo inatia nuktatun sauda fi qulubina. Kisha Mwenyezi Mungu apiga muhuri, anasema kalla barrana ala qulubi ma kanu yaksibun. Dhambi ndo inasababisha kuweka kutu katika nyoyo. Qur'ani zinasomwa zinasomwa tena, lakini hakuingii ndani. Taalim zote za Mwenyezi Mungu zinapigwa teke, mtu anachukua taalim za Iblisi na shetani, basi kwa sababu ya dhambi allati tarakamat fi qalbi. Kwa hiyo dhambi ni uchafu, na uchafu wowote una madhara, na madhara yoyote lazima yataleta matatizo makubwa hapa duniani na kesho akhira. Kwa hiyo solution Waislamu ni tauba. Kila uchao toba, mtu alete toba, tusamehewe dhambi zetu ili mujtamaa wetu pate kuwa msafi. Lakini wapi, mujtamaa kila uchao unazidi kuleta mabaya na machafu. Utasikia huko njiani wanatangazia leo Bongo Flava, kizazi kipya, na wanawake wanacheza nusu uchi. Kama na wewe utajitokeza sema, ye jamani, leo itikafu tunakwenda kufanya nini? Istighfari katika msikiti fulani. Inakuwa competition wa sira'un baina iblisi wa baina Allah, na Hizbullah itashinda. Lakini uchafu ndio unaotangazwa, na kila kukicha vijana wetu wanazidi kuharibika. Kwa sababu ya nini? Uchafu uliokuwa imported, ambao katika taifa letu na katika vizazi vyetu na wazazi wetu hawakuuona wakati wa nyuma huko. Leo kila kitu kimeharibika, maadili yameporomoka, uchafu ndio ulioingia katika kila nyumba ya Muislamu kupitia television. Anasema leo asokuwa na wake aelekejiwe, leo ni leo, usiku mwekundu, leo ni leo. Kama hutofika katika kibanda fulani au katika ukumbi fulani, tutakuletea huko huko nyumbani kwako live, utaona. Tauba, tauba ni kitu muhimu sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha mambo mengi ya istighfar, akatuambia ipo istighfari moja inaitwa sayyidul istighfar. Istighfari hii ndugu zangu Waislamu tuitumie kila siku, kwa sababu Mtume anasema sayyidul istighfar, likulli shay'in sayyid, kila kitu kina bwana. Sasa bwana wa istighfari zote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutajia hapa, anatuambia istighfari hii inayofuata ndio bwana wao istighfari zote. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hadha huwa sayyidul istighfar. Hii ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni bwana wao katika istighfari zote unazojua wewe, hii ni bwana wao. Kwa nini imeitwa bwana? Anasema man qalaha fi waqti al-layli muqinan biha, mwenye kuitamka na kuisema istighfari hii wakati wa usiku, huku akiwa na yakini nayo kwamba haya yote anayoyasema amalia na anayatekeleza na ni ya kweli kabisa, nini kitatokea? Basi anasema idha mata qabla an yusbiha kana min ahli aljanna. Akifa mtu huyu aliyesema maneno haya usiku, afe kabla ya asubuhi, basi atakuwa miongoni mwa watu wa peponi moja kwa moja.
Wa in qalaha fi nahari, na akisema wakati wa asubuhi, famata qabla an yumsia, na akafa kabla ya kuingia jioni, kana min ahli aljanna, vile vile atakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Maneno haya tu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abiduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ni nini maana ya maneno haya? Allahumma, umekaa kitako, unanyanyua mikono yako unamuomba Mwenyezi Mungu, uko peke yako nyumbani kwako au uko wewe na familia yako, baada salati alfajri mubasharatan unaleta uradi huu. Allahumma, ewe Mola, anta rabbi, tuqiru rububiyata lillah, unakiri hapa kwamba Mola wako nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni tauhid. Unamtambua kwamba yeye ndo bosi wako, yeye ndo kila kitu chako. Hakuna mwingine anaingia hapa akachukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Kalla wa alfu la, hakuna. Mtambue yeye tu birububiyya, mpaka wengine washangae imani yako kama walivyomshangaa Abu Bakr. Makafiri wanamfuata Abu Bakr, wanamwambia ya Aba Bakri, bima arafta rabbaka, hebu tuambie umemjuaje Mola wako? Abu Bakr akamwambia araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kwa huyo Mola wangu, asikuwa Mola wangu nisingemjua Mola wangu. Kaifa arafta, umemjuaje? Akasema alajzu anil idraki idraku walbahthu an dhati lilahi ishraku, ile akili kushindwa kumtambua Mungu kwamba yuko wapi, anaishi wapi, yuko vipi, huko ndo kumtambua kwenyewe. Akili imeshindwa kumtambua, basi ndivyo kumtambua kwenyewe. Walbahthu an dhati lilahi ishrakun, na kumpekua Mungu, kumtafuta, kufanya research, sijui kwao wapi, nani kamzaa nani, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul huwa Allahu ahad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo namwomba Mungu, naambia Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, sina mimi Mungu mwingine isipokuwa wewe. Intabih, usije ukayasema maneno haya kiunafiki, kwa sababu wengi tunasema la ilaha illa anta, tunamwambia Mungu hakuna mola mwingine ninayemtambua isipokuwa wewe. Akimaliza uradi huo anaambia twenzetu Kizimkazi, kuna pango letu pale, tukaombe tupate mtoto. Wewe umesema la ilaha illa anta, na huku mapangoni unatafuta nini? Haya, huyo utakwambia twende kusini, mwingine twende kaskazini, mwingine atakwambia twende Pemba, mwingine atakwambia twende Mombasa, huko kuna mzimu wa babu na wajaddi na wajaddi na wajaddi kabla jaddi. Yule uliosema la ilaha illa anta nani, na huyu mzimu nani? Au unakwenda kwa mganga unamwambia nitizamie, kesho kutwa nataka kuoa, ananifaa au hanifai? Mganga anatizama, anakwambia jina lako la nani, la mamako. Haya yote wewe unayachukua na umesema la ilaha illa Allah, bado hujamwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana amesema muqinan biha, awe na yakini mtu. Ndio maana tunateleza sisi, tunakuwa hatufanikiwi katika mambo yetu. Tunasema la ilaha illa Allah, lakini kwa ulimi tu, sio kwa vitendo. Na katika sala tunaomba ihdina siratal mustaqim, tena tunaambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada. Wakati huo huo nyumba yako mbele kuna jiwe, unasema hili jiwe ndo linaikinga nyumba yote. Watu wanaweka jiwe kubwa, ukiulizwa hili jiwe nini, nasema hii ndo kinga ya nyumba. Kinga, huyu ndo mlinzi wa nyumba, hili jiwe hili ndo linakukinga wewe asiingie shari hapa. Ndio msikitini ulikuwa unasemaje? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unapoteza bure wakati wako. Kumbe kule una Mungu mwingine. Ndo vile vile makafiri, la na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, Waliulizwa na Mtume, masanamu wa nini kama mnaamini Mungu mmoja? Sema ndio tunajua kwamba Mungu yuko mkubwa, lakini hawa wadogo wadogo ndo madaraja ya kutufikisha sisi kwa Mungu mkubwa. Bila hawa hatufiki huko. Kwa hiyo na hivi vitu vya kupiga nini ramli na nini hivi vidogo vidogo hivi, hawa lazima tuambie mambo makubwa tena ya Mungu. Hapana, kila kitu tumpe Mungu, kila kitu. Mja hana cha kupewa katika haki za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo tusiseme iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in kiuongo uongo. Ulimwengu anaoutambua Mwenyezi Mungu sio wa nifaq kama wa leo, ulimwengu wa ikhlas. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, ndio ndivyo wanavyotaka Mwenyezi Mungu. Hawakuamrishwa ila wamwabudu Mwenyezi Mungu tena kwa ikhlas. Hata hiyo ibada ikifanywa bila ikhlas hamna kitu. Kama mtu anakuja kusali hapa kwa sababu aonekane na watu anasali, Mwenyezi Mungu hampi kitu, kwa sababu hiyo ndo ria na ndo shirki ndogo. Watu walitoka Makka wanakwenda Madina, wanakwenda kufanya biashara tu, sio kwamba Mungu ameamrisha hijra na Mtume anasema hameni. Wao wanakwenda kutafuta wanawake waoe, wengine biashara, basi wanakwenda. Mtume anawaambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atun yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Nia nini kinachoangaliwa? Kwa hiyo Allahumma, ewe Mola wangu, anta rabbi, wewe ndo bwana wangu, tena usitafute bwana mwingine. La ilaha illa anta, hakuna mola isipokuwa wewe ya Rabb. Khalaqtani, nakiri kwamba wewe ndo ulioniumba mimi. Wasije wakakupotosha watu wakakwambia mwanadamu anatokana na gorila, mwanadamu anatokana na chipanzi, mwanadamu anatokana na mnyama fulani. Ameanza anza, alikuwa hajui mambo yanavyokwenda mpaka akajua, mpaka leo amebadilika kwa mtu. Hivi ndivyo mwanadamu alivyoanza, na Mwenyezi Mungu anakuambia khalaqal insana min alaq, na kabla ya hapo min sulalatin min tin, khalaqa adama biyadai. Kabla ya hapo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume saa salam, watu watambue kwamba mimi ndo muumbaji wao. Creation ameianza yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hadha khalqullah. Haya yote ni miongoni mwa mambo aliyoyafanya na kuyaumba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo unaposema katika Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, hapo umetia kilma la ilaha illa anta, hiyo ni tahlil. Na la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, sisi tunayoingia Uislamu kwa ajili hiyo, ni kilma zinazotimia saba. Ukizihesabu la ilaha illa anta, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ni vilma saba katika tauhid. Kana kwamba inasimama kila kilma katika mlango wa moto wa Jahannam kinakukinga kama ulifanya kweli la ilaha illa Allah. Na herufi zake 27, herufi zake 24, na usiku na mchana ni 24 hours. Kana kwamba kila wakati unatakikana uwe ndani ya kilma hiki, usitoke hata shibri. Ikawa Uislamu wako mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. La, udkhulu fi silmi kafatan. Basi anta rabbi, wewe ni Mola wangu, la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abiduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Unamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Anta rabbi khalaqtani, umeniumba, wa ana abiduk, na nakiri kwamba mimi ni mtumwa wako, mimi ni mja wako, abdu, mja wa Mwenyezi Mungu, na niko tayari kufanya chochote unachokitaka, kwa sababu mtumwa yuko tayari kufanya chochote kumfanyia bwana wake. Abduk wa ana abduk, anta rabbi khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdik, mimi ni mja wako ya Rabbi, na mimi niko juu ya kutekeleza ahadi yako, ambayo ahadi hiyo nimeichukua kwamba nitatekeleza. Sisi sote tuna ahadi tulichukua. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna.
Hii ahadi tulichukua sisi wakati gani? Mwenyezi Mungu alipofanya mashi katika mgongo wa Adam, viumbe wote ambao Adam atawaleta katika ulimwengu walianza kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na wakaahidi kila kitu. Sisi sote tuliokuwa hapa tulitoa ahadi zetu mbele ya Mungu wakati kabla hatujaja katika dunia. Na wale waliopewa vitabu, waliopewa elimu, na kila mmoja akachukua ahadi kwa Mungu kwamba atatekeleza ahadi hiyo wala hatoificha ahadi. Ndio maana huyu anasema ana abiduk wa ana ala ahdik wa wa'dik mastata'tu, kwa muda na kwa kadri nitakavyoweza, na hakikisha kwamba nimetimiza ahadi niliyoahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Audhu bika min sharri ma sana'tu, ya Rab, najikinga kwako wewe kutokana na shari yaliyoyatenda. Huyu anaamini mwanadamu kama kafanya madhambi, na kila mwanadamu anafanya dhambi. Waislamu, bika astajiru wa man yujiru siwaka irham dha'ifan yahtami bihimaka ilahi qad adhnabtu faghfir zallati anta almujibu likulli man nadaka. Mmoja anamuita Mwenyezi Mungu anamwambia, ya Rabbi bika astajiru, ya Rabbi najikinga kwako, wa man yujiru siwaka, na nani anayeweza kumkinga mja wake isipokuwa wewe ya Rabbi. Ya Rabbi qad adhnabtu, ya Rabbi nimefanya madhambi, faghfirli, basi nisamehe. Adhnabtu, nimedhambi, nimefanya makosa makubwa. Basi anaomba kwa kutadhallal. Mmoja anasema qasadtu baba arraja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibati ya man alayhi likashfi ad-durri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madadtu yadi bidhulli muftaqiran ilayka ya khayra man muddat ilayhi yadu fala taruddannaha ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yaridu. Asema qasadtu baba raja, nimeukusudia mlango wa hope na matumaini. Huo ni mlango wa Mungu tu. Wannasu qad raqadu, na watu wamelala. Wabittu ashku ila maulaya ma ajidu, na leo nimelala usiku kucha nashtaki kwa Mwenyezi Mungu maulaya ma ajidu, yale yote yanayonikumba miongoni mwa matatizo. Wa qultu ya amali, ningesema ya Rabbi, ewe tegemeo langu, fi kulli naibatin, katika kila kinachotokezea, kila kinachonisibu, ya man alaihi likashfi dhurri a'tamidu, ewe Mola ambaye nakukusudia wewe katika kuondoa madhara na matatizo. Ashku ilaika umuran, mimi nakushtakia mambo anta taalamuha, hakuna mwenye kuyajua ukubwa wake na uzito wako isipokuwa wewe ya Rab. Taalamuha mali ala hamliha sabrun wala jaladu, mimi sina subra wala ushujaa wa kuyabeba hayo. Kila mtu akikumbuka dhambi lake linamtia wasiwasi katika nafsi yake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye akikumbuka siku fulani mimi nilifanya kitendo fulani, akasawijika uso wake na akaanza, basi huyo ni Muislamu wa kweli. Mtume anasema idha sarratka hasanatuka wa saatka sayiatuka fa anta mu'min, likikufurahisha jema ulilolitenda wakati huo, ukikumbuka siku fulani nilifanya kitu fulani ukafurahia. Wasaatka sayiatuka, na likakuchukiza ovu lako ulilolitenda wakati wa ujahilia au wakati wowote, unakumbuka, una recall, unaona kitu hiki mimi nilifanya, basi ukawa unasawijika kwa kukumbuka wakati huo, basi fa anta mu'min, wewe ni muumini wa kweli. Lakini tunafurahia makosa tuliyofanya Uislamu, tunafurahia tena, tunasema kwa furaha kwamba bwana, enzi hizo mie nikiitwa chinja chinja, enzi hizo mie kadha. Unajisifia na kujipaka mafuta na kuusifu wakati uliopita, kisha unauma vidole, ya laita shababi yaudu yauman, Mungu unirudishie angalau kidogo ujana, nianze tena upya. Ufanye tena dhambi, wenzako wanalia.
Qasadtu baba raja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin ya man alayhi likashfi dhurri a'tamidu. Wengine nasemaje? Innal hamamata yanuhu min alami nawa wa ana anuhu makhafata dayani. Njiwa analia, anaogopa baridi labda inampiga na anatafuta labda chakula, lakini ana anuhu makhafata dayani, mimi nalia kwa kuogopa wewe ya Rabb. Basi innal muluka, wafalme walio hapa ulimwenguni, wasalatin waruasa walwuzara, hawa wote wanaodhurika na kughurika na dunia yao, wakamsahau mkubwa malikul mulki wa malikul muluk, wanajilimbikizia balaa katika dini na dunia na akhira, kwa sababu itakuja kunadiwa siku moja, limanil mulku lyauma, leo ufalme ni wa nani? Hakuna atakayejibu, wote watakuwa wamekufa. Kwa hiyo hivi vyeo vilivyokuwa feki dhaifu, mfalme sijui nani, hivi vyote ni vyeo ambavyo vitaondoka baadaye. Ndio sema la yaghurrannaka kursiyuk, hicho kiti ulichokikalia kisikupumbaze wala kisikuadae. Falau damat lighairika ma wasalat ilaik, kama kingedumu kwa yule aliyokuwa kabla yako, basi nawe usingekipata. Maadamu umekupata wewe, alikuwa hapo kabla yako na yeye kaondoka, ndo ukaja wewe. Sasa na wewe utaondoka siku moja, itakuja mwingine. Kullu bini untha wa in tala salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Ukibeba janaza kupeleka makaburini, jua kwamba itakuja nawe dauri yako, nawe utabebwa, utapelekwa kaburini. Kwa hiyo hakuna kitu duniani kinamfanya mtu ababaike au ni duniani amekita mizizi ndo haondoki. Lazima akiri kwamba kuna aliyekuwa mkubwa kumliko yeye. Anta rabbi, ndo aseme yeye mfalme, lakini anasema anta rabbi, wewe ndo bwana wangu. La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'at. Ya Rab, shari niliyoitenda, madhambi niliyoyafanya, a'udhu bika, najikinga kwako ya Rabbi, min sharri ma sana'tu, na shari ya vitendo nilivyovitenda. Wa abuu laka bina'matik, abuu yani uqirru bina'mataka alayya. Ya Rabbi, nakiri kwamba umenineemesha, nakubali kabisa kwamba neema zako juu yangu ni neema kubwa, umezineemesha. Lakini wapi hizi neema hatuzioni athari yake Waislamu. Inafika wakati mtu anasema hey, bwana mwambie injinia hata chooni atuwekee television. Unamwambia nani? Injinia yule na yule electrician anaweka umeme, hata chooni tuwekee, pia tunataka kuweka television kwa sababu kusum tunamkosa sana, si tunakuwa huko hata saa nyingine chooni unakaa, kuna watu wanakaa chooni saa 1:30. Sasa saa 1:30 hiyo itakuwa nimekosa kila kitu, nataka kuona hata vitu. Atizame baniani anavyoomba Mungu wake, anataka kuona kule chooni. Wakati tunapokwenda chooni, Bwana Mtume kuna dua mahsus anasema mtu akiingia tu akadimishe mguu wake wa kushoto aseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, na kuomba ya Rabbi niepushe na majini waovu wa kike na wa kiume. Ukiingia ukifanya kitu, kile kitu unachotaka kukifanya kule chooni, ikiwa kimetoka basi kimetoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kinaweza kublock haja ndogo au kubwa isitoke, na isipotoka unaonaje? Utatizama kuhusu mchooni tena, utatoka mbio, unatawaja kusikojulikana. Ndio maana Mtume anasema sasa ukimaliza haja zako unatoka, sema alhamdulillahi ghufranak, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Dua hizi anafundisha Mtume. Sasa jamii baada ya kusahau au kujisahaulisha haya yote, wanaishi katika matatizo makubwa, wanaishi katika kiza kinene, wanaishi katika balaa tilwa albalwa. Anasema nakulu alhalwa wa nahnu fi balwa, sisi tunakula halua tu, kumbe tuko katika balaa. Matatizo mazito tuna.
Kwa hiyo anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, umeniumba ya Rab. A'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abuu laka binamatika alayya, nakiri neema zako zote ulizonineemesha, nakubali. Na hebu zihesabu neema za Mungu zilizokuwa juu yako ambazo Mungu amekuneemesha ngapi? Mzee anasema wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mungu hamwezi kufika idadi yake. Neema zake ndogo ndogo tu, achilia mbali zile kubwa. Sasa huyu anakiri sema abuu laka bini'matika alayya wa abuu bidhambi, hata yale madhambi yangu niliyofanya ya Rabbi nakiri kwamba nimefanya makosa. Wal iqraru sayyidul adilla, unakiri kwa Mwenyezi Mungu, abuu laka bidhambi faghfir li, sasa ya Rabbi nisamee makosa yangu. Fa innahu, hakika ya mambo, la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna mwenye kusamehe madhambi haya isipokuwa wewe, kwa hiyo nisamehe ya Rabb. Mtume anasema haya maneno tuliyoyasema ndio yanaitwa sayyidu al-istighfar. Na kuombeni kwa hisani zenu ndugu zangu Waislamu, maneno haya usiku na mchana usiyatoe katika kinywa chako. Ikifika alfajiri yaseme maneno haya, ikifika jioni yaseme maneno haya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abiduk wa ana ala ahdika wa wa'dik. Yaseme maneno haya ukifa katika wakati wowote, kunta min ahli aljanna. Na wakati wote sisi tutakufa, hatujijui wakati gani tutakufa. Kwa hiyo ukiyasema maneno haya unaingia peponi moja kwa moja, muqinan. Na kuna vitabu maalum vya uradi asubuhi na jioni. Nafikiri wale ambao wanafanya muwadhaba wa kudumisha dua hizi, hii dua wataiona imo ndani pale katika dua alizokuwa akizisoma Bwana Mtume, adhkaru sabah wal masaa, hii dua imo, anta rabbi la ilaha illa anta, imo ndani kwa sababu ya umuhimu wake, na ni sayyidul istighfar. Kwa nini ikosekane mle ndani? Sasa angalia makosa yetu tuliokuwa nayo yasitupumbaze tukazidi kuyafanya, bali tuyatizame kwa mtizamo wa kuyachukia, kisha turudi kwa Mwenyezi Mungu apate kutusamehe dhambi hizo. Anasema ana mudhnibun, ana mukhtiun, ana asi. Kuna bwana mmoja analia, anapembejea katika radhi za Mwenyezi Mungu, kisha anahesabu makosa yake, anasema ya Rab, mimi naweza kusamehewa na sifa zangu tatu hizi kubwa, ana mudhnibun, ana mukhtiun, ana asi. Mimi ni mfanyaji dhambi, mimi ni mkosaji, mimi ni asi. Hii dhambi ni kosa langu, asi ni kosa langu, maasia na khata ni makosa yangu. Lakini akajipa hope, kama mimi masifa zangu ni hizi tatu, ana mudhnibun, mukhtiun, asi, lakini wewe ya Rab, huwa satirun, huwa ghafirun, huwa kafi. Yeye Mwenyezi Mungu ni ghafir, ni satir, ni kafi. Yeye ni mwenye kusamehe, ni mwenye kustiri, ni mwenye kumtosha mja wake. Kafin abida. Thalathatun bi thalathatin. Wewe una hizi sifa ya Rabbi, hapa nimetaja tatu, na mie nina hizi sifa tatu. Sasa wala yaghlibanna awsafahu awsafi, naamini ya Rabbi kwamba sifa zangu mimi hazitoweza kuziba na kuzishinda sifa zako wewe, kwamba dhambi zangu zishindikane mpaka wewe uwe. Angalia anavyombembeleza Allah, tizama anavyojipa hope huyo mja mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema ana mudhnibun, ana mukhtiun, ana asi. Anasema anta satirun, anta ghafirun, anta kafi, thalathatun bi thalathatin wala yaghlibanna awsafahu awsafi. Sifa zako hazitoshindwa katu na sifa zangu. Kama mimi asi, wewe ni satir. Kama mimi ghafi, kama mimi mudhnib, wewe ni ghafir. Kama mimi khati, wewe ni kafi. Ya Rab, angalia ahla alkalam. Lakini wakati wa kumbembeleza Mwenyezi Mungu, wa bil ashari hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu anasema ahummu biinzali aladhabi ala ahli al-ardh. Mara nyingine kwa vitendo wanavyovifanya wanadamu, Allah anasema huwa nataka kuimimina adhabu katika dunia. Kila mkitizama yanayofanyika, La leo linashindwa na la jana na la jana, hivyo hivyo kila kukicha watu wana create maasia mapya ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anasema nataka kumimina adhabu katika dunia, lakini kuna vitu vitatu. Idha nadhartu ila ummari almasajid walmutahabbina fiya walmustaghfirina bil ashar, nikitizama wenye kuijaza misikiti na kuijenga na kuiamirisha, nikitizama wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nikitizama wenye kuomba msamaha wakati wa alfajiri, taraktu aladhaba anhu, basi wacha adhabu, mimi si waadhibu tena, kwa sababu ya kutizama vitu kama hivi. Istighfari ni sababu ya kutopata hilaki sisi katika miji yetu. Wama adraka, tsunami ambayo imeingia katika miji ya wenzetu na visiwa vya wenzetu, kwa nini sisi haikutufikia? Pengine kuna vitu kama hivyo sisi tunavitaja na bado wapo Unguja. Waliosema dhahaba nnas wa baqiya nasnas, la, watu wapo bado, na watu hawalali kwa ajili ya kubembeleza radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sayyidul istighfar zinadumishwa katika majumba ya baadhi ya Waislamu na katika misikiti. Ndiyo maana unakuta adhabu mara nyingine unaiona hiyo inapita pembeni, unaona tu athari zake. Kuna visiwa huko sio visiwa tena, havionekani, vimekwisha kufukiwa na maji kwa mambo walikuwa wanayatenda. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kama sio istighfar na sio misikiti kuamirishwa na sio watu wanaopendana ajili ya Mwenyezi Mungu, ingemimina adhabu. Tena nasema tena, laula al-atfalu ar-rudda walbahaimu ar-rutta washuyukhu ar-rukka lasababtu alaykum al-adhaba sabba, kama si watoto wadogo na wanyama wenye kulialia na watu wazima wenye kwenda kwa mikongojo, ningepiga kiboko cha adhabu yangu katika society zenu. Kwa hiyo Waislamu, kuna mambo ambayo lazima tuyafanye kwanza. Sasa nini solution? Ndoa zetu, jamii zetu, maisha yetu kama ya Kiislamu, tunavyokuza watoto wetu na kuwalea, tunavyoishi na jamii zetu, wazazi wetu, majumba yetu yanavyoporomoka, haya yote insha Allah yatakuwa maneno tutakayoyazungumza katika darsa ambazo zitahusu jamii. Na Mwenyezi Mungu ajalie tuanze bidayatu khair na nihaya iwe nihayatu khair. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan wa ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا أحدا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.